Jeshi la Polisi Mkoani Ruvuma limesema litaomba vyombo vya kutunga sheria kuondoa biashara ya bodaboda kufuatia madereva wa vyombo hivyo kutotii maagizo mbalimbali ya serikali ikiwemo la kuwataka kila mwendesha bodaboda kuwa na kofia ngumu mbili. Mawazo Mwaijengo anakuja na ufafanuzi zaidi.
Kauli hiyo imetolewa hii leo na kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma Gemini Mushi alipokuwa akizungumza na Azam News ofisini kwake kufuatia agizo la mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mndeme mwezi mmoja na nusu uliopita kuwataka madereva bodaboda kuhakikisha ndani ya mwezi mmoja kuwa na kofia mbili ngumu, jambo ambalo madereva bodaboda hao wanaonekana kushindwa kulitekeleza.
Tunapenda sana tuzingatie sheria, lakini sasa tunapochukua kofia mbili, kuna baadhi ya wateja wengine wanakataa. Na kofia mwezi mmoja, nilipata mteja mmoja tu aliyovaa ile kofia ndani ya mwezi mmoja, nikaamua kuacha tu nyumbani.
Kwa hiyo kama inawezekana kila abiria anayejua anahitaji kupanda pikipiki basi angekuwa na elementi yake, kwa sababu sisi elementi zetu tukibeba wanakataa, wanasema kwamba hizi elementi amevaa watu wengi sana, mwingine anakuwa na mba kichwani, mwingine anakuwa ametia dawa, mdada mzuri unakuta ametia dawa kichwani.
Baadhi ya abiria wa bodaboda hizo waliopata nafasi ya kuzungumza na Azam News wamesema hata wao wangependa kuzitumia kofia hizo, lakini inapofika suala la kudai kofia hizo, madereva bodaboda hao wanatoa sababu mbalimbali zisizo na msingi.
Dereva Yebo ana kofia moja tu, nikamuuliza anadai amesahau. Kwa hiyo hicho kitu sisi kama abiria tunapata shida sana sana. Sasa sijui, tunaomba msaada mtusaidie, kwa sababu tatizo linapotokea huwa dereva pekee ndio anapona, sisi tunakuwa katika mazingira mabaya.
Ajali haichagui, anaweza kapata ajali sehemu yoyote, alafu mambo yakambadilikia. Hivyo wapende tu kuvaa kofia.
Ukiwemo hata wewe.
Nikiwemo hata mimi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma amesema wamechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuwakamata baadhi ya madereva bodaboda, kuwaweka ndani na kuwafikisha mahakamani, lakini bado wanaonekana kutokutii. Akaenda mbali zaidi na kusema wakiendelea hivyo wataviomba vyombo vya kutunga sheria waweze kuondoa biashara ya bodaboda.
Tumekamata wengi, wanafikishwa mahakamani, na hata sasa hivi kuna baadhi wako mahabusu, walikuwa mahabusu asubuhi hii kama watatu hivi ambao walikuwa mahabusu kutokana na kuendesha pikipiki bila kuvaa helmet au bila abiria wao kuwa na helmet. Tuna viongozi wetu watunga sheria, basi tutawaomba wale viongozi wapeleke hoja ya kuondoa biashara hii au usafiri huu ambao umekuwa ni angamizo la vijana, hasa vijana.
Kikubwa kinachohitajika ni kwamba usalama wake lazima awe na hii element ama kofia ngumu. Kutoka hapa mjini Songea, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.